ADEM ni taasisi pekee ya elimu inayotoa mafunzo maalum ya uongozi, taasisi pekee inayotoa mafunzo maalum ya uongozi na usimamizi katika sekta ya elimu. Na ADEM imekuwa ikitoa mafunzo haya kwa takribani miaka 35 iliyopita. Kwa hiyo ni taasisi kongwe na ni bobezi katika mafunzo ya uongozi na uendeshaji wa elimu. Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ADEM imepiga hatua kubwa katika kuimarisha uwezo wa viongozi wa elimu wa ngazi mbalimbali kuanzia shule za msingi hadi ngazi ya taifa kwa kuendesha mafunzo ya muda mrefu na ya muda mfupi kuhusu masuala ya uongozi na usimamizi wa elimu. Mafunzo haya yanatoa ujuzi na maarifa ya msingi ya uongozi, usimamizi, uendeshaji na udhibiti ubora wa shule wa elimu na kuhakikisha kwamba malengo ya sekta ya elimu yanafanikiwa. Katika miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ADEM imejenga uwezo wa viongozi mbalimbali. Imeendesha programu za mafunzo ya uongozi kwa wasimamizi wa elimu pamoja na udhibiti ubora wa ndani wa shule kwa viongozi wa elimu kwa jumla ya washiriki 89,716 kwa upande wa Tanzania bara na viongozi 1197 kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa kweli huu ni uwekezaji mkubwa sana wa serikali ambayo umewezesha Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuweza kuimarisha utolewaji wa elimu kupitia programs mbalimbali kama vile Boost, wengi mnaijua, GPE Lens 2, TESP na miradi mingine mbalimbali. Serikali pia imeendelea kutekeleza programu mbalimbali za kuwajengea uwezo walimu na viongozi wengine wanaosimamia elimu katika ngazi mbalimbali.
Tunaishukuru serikali na wizara kupitia Benki ya Dunia kwa mradi huu wa Boost unaoendelea kuimarisha ufanisi katika sekta ya elimu. Napenda nikutaarifu kwamba awamu ya kwanza unayoizindua leo kitaifa imejumuisha mikoa 12 yenye washiriki kutoka mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Dodoma, Lindi, Mbeya, Arusha, Pwani, Morogoro, Iringa, Njombe, Mtwara na Singida. Tulifanya mafunzo kwa wakuu wa shule, idadi yao ilikuwa ni 17,817. Na sasa mafunzo haya yatafanyika kwa maafisa elimu kata 3956. Awamu ya kwanza kama nilivyosema hapo awali imejumuisha jumla ya maafisa elimu kata 1978. Na awamu ya pili itahitimisha maafisa elimu kata waliobakia kwenye mikoa 14. Na itajumuisha pia maafisa elimu wa halmashauri, manispaa na majiji 180, na jumla yao ni 186 na afisa elimu mikoa 26. Hii ni hatua kubwa sana kwa mafanikio katika usimamizi wa sekta ya elimu. Lakini pia ni heshima kubwa sana kwa taasisi yako ADEM na kwa washiriki wote. Naomba niseme kwa niaba ya wenzangu, watumishi wa wizara na waratibu wa mradi kwamba hatutakuangusha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.